Ametupa uzima tena. Asifiwe Yesu. Jana tulikuwa tunazungumza, kama unakumbuka, ni kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Namna ya kwanza tukasema kwa kuimba, ya pili na ya tatu tulianza tukasema ni kwa kufanya nini? Kwa kutoa sadaka. Na leo nikasema nitaendelea pale nilipoishia ili tuone namna ambavyo tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kutoa sadaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nilisema kati ya hizi zote tatu, hii ya kutoa sadaka ina ubora wake, lakini si kwamba zile nyingine hazina ubora. Lakini kutoa sadaka unaongezea nguvu ya shukrani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tulimaliza jana na kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 11. Anasema itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele, na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Itasikilikana sauti ya wasemao mshukuruni Bwana, na wale wanaokuja na nini? Na sadaka kwa ajili ya nini? Ya shukrani. Sema amina. Sema amina. Amen. Kwa hiyo tunaona wanaosema wanakuja na wale ambao wanatoa sadaka za shukrani nao wanakuja. Asifiwe Yesu. Wana wa Israeli walielezwa hivi na Mungu, walielezwa hivi. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 24. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 24, tuone wana wa Israeli wao waliambiwa nini kuhusu sadaka. Biblia inasema hivi: lakini mwaka wa nne matunda yake yote yatakuwa ni matakatifu kwa ajili ya kumpa Bwana shukrani. Hebu tuseme wote, lakini mwaka wa nne
Lakini mwaka wa nne
matunda yake yote yatakuwa ni matakatifu
matunda yake yote yatakuwa ni matakatifu
kwa ajili ya kumpa Bwana shukrani.
Kwa ajili ya kumpa Bwana shukrani.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Zingatia neno lakini. Zingatia neno gani?
Lakini.
Linaonyesha umuhimu, upekee, umakini na uzingativu ili lifanyike, lisifanyike chini ya nini? Ya kiwango. Mwaka wa ngapi? Wa nne. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wanajiandaa, wanajua itakapofika kila baada ya mwaka wa nne ni mwaka wa kumpa Mungu nini? Shukrani. Jina la Bwana libarikiwe. Lilikuwa ni agizo kwao au ni maelekezo kwao yaliyowapasa kila baada ya miaka minne watoe sadaka ya shukrani, na si kwamba iliwazuia kutoa sadaka za shukrani kila wakati, lakini ile kwa jumla wana, inasema wana wa Israeli. Sema amina.
Amen.
Ni sana kusema tuseme, lakini mwezi wa 9 kanisa la Betheli litakuwa ni wakati wa kumpa Bwana nini? Shukrani. Kama kanisa kwamba tuna muda kwa mwaka au kila baada ya miaka minne au miezi minne tumtolee Mungu sadaka ya shukrani. Lakini mara moja kwa mwaka itakuwa ni wakati ambao kanisa tunajiandaa kufanya ibada ya nini? Ibada ya nini? Tunajiandaa, yani kila mtu akili yake Inawekezwa kwamba itakapofika mwezi wa 9 nitamtolea Mungu sadaka nini? Ya shukrani. Ni wazi kwamba hata hutatoa kitu kilicho chini ya nini? Sijasikia. Chini ya nini? Kwa mwaka mzima. Mfano unajiandaa kumtolea Mungu sadaka nini? Ya shukrani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ibada za jinsi hii unaweza usizione sana kwenye makanisa yetu ya nini? Ya Kipentekoste. Lakini kutokuonekana kwake, kuna mambo pia katika maisha yetu ya kiroho yanafanya nini? Yanapungua. Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka wa ngapi waliwaambia? Mwaka wa 4. Kwa hiyo ukiisha mwaka huu ameshatoa sadaka ya shukrani, mtu anaanza kujiandaa kumtolea Mungu sadaka ya shukrani mwaka wa ngapi? Wa 4. Tumekubaliana kama kanisa, mimi siwezi nikawapangia kwamba mwezi wa 9 mfano, lakini nausema mwezi wa 9 utakuwa ni mwezi wetu wa kumtolea Mungu nini? Shukrani. Kwa hiyo tukifanya ibada ile ya shukrani ya mwezi wa 9, tunajiandaa tena kufanya shukrani mwezi wa 9 mwaka gani? Mwaka mwingine. Kwa hiyo yeyote katikati yetu ambaye hata mwaka mzima hajawahi toa, hajaizungumza habari za kumshukuru Mungu, mwezi huo ni rasmi kwa watu wote kufanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna umuhimu wake na kuna uzuri wake na kuna baraka yake kama tukiamua kuweka kipindi maalum kwa ajili ya kumshukuru nani? Mungu kama kanisa. Sema amina. Sema amina. Na yani kuna mambo tu katika ulimwengu wa roho yatakuwa yanaumbika makubwa, hata yaliyokuwa yanazuilika, unashangaa ile milango inafanya nini? Inafunguka. Sema amina. Kwa hiyo sadaka ya shukrani kiuhalisia inahitaji maandalizi. Jina la Bwana libarikiwe. Jana nilisema kuna wakati mtu anakuja kutoa sadaka ya shukrani na wengine tunafanya nini? Tunamsindikiza, si ndio? Ni utaratibu mzuri. Tunasindikiza, yeye anatoa sadaka ya shukrani. Lakini mtoa sadaka ya shukrani aliyekuja kuomba kibali kwa mchungaji, maana yake alifanya nini? Alijiandaa. Sema amina. Mtoa shukrani alifanya nini? Sasa tuone kwa mfano tumeamua tujiandae kumtolea Mungu sadaka nini? Ya shukrani. Akili zetu zinawekezwa kwa muda fulani, ni wakati wa kumtolea Mungu sadaka nini? Na baada ya kutoa tuone matokeo baada ya hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana nazungumza kitu kipya, lakini ni vitu ambavyo wenzetu walikuwa wanafanya nini? Wanafanya kwenye maisha yao wakisafiri na Mungu wao. Na sisi tunapaswa kuvifanya vitu ambavyo kwa sababu tunasafiri na Mungu wetu. Tunapaswa kumwambia Mungu asante wakati wote, lakini kuna wakati kama kusanyiko tunatakiwa tukusanyike. Kama kuna ibada za Pentekoste si zipo? Naona hamjanielewa. Ibada za Pentekoste si zipo? Mbona hamsemi kwa sauti? Yaani kuna ibada ya Pentekoste inafanyika na inafanyika mara moja kwa nini? Kwa mwaka. Kwa watu wanajua hii ni ibada ya nini? Ya Pentekoste. Anajiandaa kwa ajili ya hiyo. Unaonaje kama tukifanya ibada ya nini? Semeni kwa sauti basi, ibada ya nini? Na kwa sababu unajiandaa, hata kama ungekuwa unaweka shilingi 1000 moja tu mfano, mpaka siku itakapotimia, manake bado hautatoa chini ya nini? Jibuni kwa sauti, chini ya nini? Wenzetu waliambiwa mwaka wangapi? Wa 4. Wao waliambiwa mazao yote watakula nini? Mungu alikuwa anajua mwenyewe watakulaje. Mazao yote yatakuwa ni matakatifu kwa kumpa Mungu nini? Shukrani. Sema amina. Sema amina. Na kama walikuwa hawafanyi, kuna mambo walikuwa wanakutana nayo kama taifa la Israeli. Wakimfanyia Mungu, Mungu anaendelea kuliponya taifa la Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu. Yeremia 17 mstari wa 26. Biblia inasema hivi: nao Watatoka miji ya Yuda na mahali palipo pande zote za Yerusalemu na nchi ya Benjamin na Shefela na milima na upande wa Negebu, wakileta sadaka za kuteketezwa na dhabihu na sadaka za unga na ubani, wakileta pia sadaka za shukrani nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Sema amina. Walikuwa wanatoka. Sasa zamani tofauti na sisi, lakini hata sisi tunatoka sehemu mbalimbali hapa, lakini zamani Israeli hekalu lilikuwa hivi moja. Kwa hiyo ili wayafanye hayo, walikuwa wanasafiri kutoka maeneo yote kupeleka hizo sadaka, lakini walikuwa hawasahau kupeleka sadaka ya nini? Sijasikia. Sadaka ya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wakienda na sadaka nyingine zote, lakini walikuwa wanabeba na sadaka nini? Ya shukrani. Wametoka maeneo mbali mbali, wanazileta nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Bahati nzuri leo hatuwezi kusema sisi kama EAGT tutaenda Dodoma wote, maana si ndio makao makuu iliko, tukatoe sadaka za nini? Za shukrani. Lakini hapa tulipo ndio makao makuu yetu. Sema amina. Sema amina. Ambapo tunatakiwa tutengeneze mfumo wa ibada ya nini? Narudia, ibada ya nini? Na matokeo ya uponyaji na neema ya Mungu yataonekana katika maisha yetu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Wangapi wananielewa? Nazungumza ibada ya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Nilisema hili somo kwenye kitabu niliandika baada ya askofu kuniambia, lakini iliposhindikana kuja huku, kuna sehemu nilienda na hili somo nikalifundisha, na yule mchungaji ameniambia naomba urudi wakati wa Pasaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Anasema wakati wa Pasaka tukio la shukrani ndipo tutakafanya nini? Tutalifanya. Na akasema kwa sababu ndio uliyefundisha, rudi mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu. Kwa niseme tunahitaji kumtolea Mungu nini? Sadaka ya shukrani kama nini? Nitaka nisikie hiyo kauli. Kama nini? Sema amina. Kama kanisa. Makanisa mengine, ngoja niwaambie, tuseme tu. Wenzetu wanatuambia, wanasema wana lugha tofauti na mimi ninavyozungumza, lakini unaweza kusikia wiki ya mavuno. Umeisikia? Wiki ya nini? Wanafanya mara ngapi kwa mwaka? Mara moja kwa mwaka. Sasa siku moja tembelea ukaone, lakini wengine mmetoka huko mnafahamu, ukaone nini kinachofanyika wiki ya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati tunahitaji kuinuliwa na Mungu tunamtaka afanye nini? Atuinue. Ili atuinue tunatakiwa tumsogelee vizuri. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Na kujitoa kwake vizuri. Watu sema wenzetu wana uwezo. Yaani wanajitoa. Mungu ukiwa unamtumikia, yaani ukiwa unamtolea, wala hanaga shida kumbariki mtu yoyote. Hana shida kumbariki mtu
yeyote.
Kuna mtu anasifika Tanzania, anasifika Afrika, anaitwa Dangote. Yule ni Muislamu kabisa kwa 100%. Lakini sadaka aliyotoa, alitoa sadaka ya kuacha siti mbili kwenye ndege. Wakati mtumishi wa Mungu Idahosa anataka kuwasafirisha waumini wake kurudi Marekani, alipoingia mle ndani akawaomba, kwa sababu alikuwa anataka kuwahi. Watu wote waliokuwa kwenye ndege walimuona kama amechanganyikiwa. Mtumishi wa Mungu anaitwa nani? Idahosa. Huyu Dangote akasema, akamwambia kijana wake, acha tushuke. Aliposhuka Idahosa akamwombea, akasema, wewe utakuwa mtu mkubwa na tajiri mkubwa Afrika. Leo Dangote ni tajiri mkubwa Afrika, anaitwa Alhaji. Nenda kafuatilia historia yake.
Na yeye anajua alibarikiwa baada ya kuombewa na mtu wa nani? Wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwani Kornelio, Biblia inasemaje? Alikuwa hamjui Mungu, lakini anaomba na anatoa nini? Kilicho maombi huwa yanasikiwa. Sema maombi yanasikiwa. Sadaka inakumbukwa. Sijui kama umeelewa. Maombi yanafanya nini? Sadaka. Ukitaka ukumbukwe, toa nini? Sema amina. Sema amina. Yaani sadaka inafanya nini? Inakumbukwa mbele za Mungu. Sasa alipokumbuka sadaka, akatumwa mtu kwenda kumweleza habari za nani? Za Yesu. Akaokoka yeye na nyumba yake yote. Kilichofanya aokolewe ni nini? Amsemi kwa sauti, ni nini? Kwa kuna wakati hufanikiwi kwa sababu hufanyi nini? Mbona hamsemi? Mbona mnasema hapa? Kwa sababu hufanyi nini? Unang'ang'ania maombi. Maombi Mungu huwa anayasikia. Lakini sadaka, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Dorcas alifufuka kwa sababu ya nini? Hakufufuka kwa sababu alikuwa muombaji. Wale waombaji sasa, sikiliza, waombaji wenyewe walikuwa watoi, ila walikuwa ni nini? Alipokufa mtoaji, wakaanzisha maombi kwamba inawezekanaje huyo amekufa, tutapata wapi tena vitu? Alikuwa anatoka na hizi nguo, iteni Petro. Petro alipokuja hawakumwambia kitu kingine, akasema ona hivi, alikuwa anatushonea aliyekufa. Petro akaona hapa hamna namna, sio tena kuzika, hapa ni kufanya nini? Mbona hamjibu? Inafanya nini? Afufuke. Kwa hiyo Dorcas akafufuka kwa sababu waombaji inawezekana sio watoaji, lakini wakamwombea mtoaji ili aendelee kufanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi tunatamani waombaji, watoaji waendelee kufanya nini? Waendelee kuishi, maana wakiishi kazi ya Mungu inafanya nini? Itaenda. Nikitumia hesabu za watoaji na mambo waliotendewa ni wengi, utoaji wao uliwaletea matokeo. Jina la Bwana libarikiwe. Nirudie tena, kuna mtu mmoja akaenda, akaambia nenda kwa mwanamke mmoja huko Sarepta. Alipokutana naye, alipokutana wakasalimiana. Vipi? Akasema mimi nina unga kidogo, alafu naokota kuni chache, nikisha kula tunajiandaa kufa. Mtumishi wa Mungu sasa sijui alikuwa hana huruma, akasemaje? Nifanyie kwanza. Sasa mtu ameshakwambia anavyo vidogo, alafu ameambia nifanyie kwanza mimi. Yule alipotii kumfanyia kwanza mtu wa nani? Wa Mungu. Miaka 3 alikula, hakuna njaa. Jina la Bwana libarikiwe. Nafundisha sadaka nini? Hii nataka tu niunganishe tu na sadaka ya shukrani, kiasi kwamba utaona namna Mungu anavyofungua milango kwenye maisha yako. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Wangapi wananielewa? Zaburi 107:22 mstari. Biblia inasema, na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Hili ni kundi wanaambiwa wamtolee Bwana dhabihu za kufanya nini? Alafu ndio waimbe waseme Mungu ni mwema. Jina la Bwana libarikiwe. Wayasimulie matendo ya Mungu kwa kufanya nini? Kwa kuimba. Na wamtolee Bwana dhabihu za kushukuru. Kwa nini? Kwa yale anayotutendea siku kwa siku. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na kama unatendewa na Mungu utakuwa unanielewa nini ambacho ninakisema hapa Betheli. Jina la Bwana libarikiwe. Wenzetu wakawa wanaambiwa mwezi wa baada ya miaka 4 mtatoa sadaka nini ya shukrani. Ni miaka mingi mno walipokuwa wanaambiwa. Na teknolojia hii haikuwepo. Leo tunaweza tukafanya hata kila baada ya miezi 4, wala hakuna hasara. Kwa Sema amina. Siwasikii. Sema amina. Haya, naomba tusome habari ya Mambo ya Nyakati, Mfalme Hezekia. Mambo ya Nyakati 29 mstari wa 31. Mambo ya Nyakati 29 mstari wa 31. Nyakati wa pili sura ya 9 mstari wa 31. Nyakati wa pili sura ya 9 mstari wa 30. No, samahani, 29 sio 9, 29. Nyakati wa pili, badilisha tu hapo kwenye ongezea tu ngapi hapo kidogo. Nyakati wa pili sura ya 29 mstari wa 31. Biblia inasema, ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mmejifanya wakfu kwa Bwana, karibuni mlete dhabihu na matoleo ya shukrani nyumbani mwa Bwana. Basi kusanyiko wakaleta dhabihu na matoleo ya shukrani, na wote wenye moyo wa ukarimu wakaleta sadaka za kuteketezwa. Waliambiwa Walawi, mmejitakasa, leteni sadaka za shukrani nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Biblia inasema wote. Basi kusanyiko wakaleta dhabihu na matoleo ya Bwana na matoleo ya shukrani, na wote wenye moyo wa ukarimu wakaleta sadaka za kuteketezwa. Sema amina. Sema amina. Akawaambia, leteni sadaka za nini? Za shukrani. Na mimi nimekuja tu kuwakumbusha kwamba kuna sadaka ya nini? Sema amina. Mwambie mwenzako kuna sadaka ya shukrani. Si unajua Mungu alivyokulinda? Mbona muamini? Si unajua Mungu alivyokutetea? Alivyokupigania? Alivyokushindia? Amekutendea mambo mengi. Sema amina. Anapaswa kufanyiwa na kuletewa sadaka ya nini? Sadaka ya nini? Anasema watu wenye moyo wa nini? Wa ukarimu. Sasa inawezekana wewe huna moyo wa ukarimu. Wenye moyo wa ukarimu nyosha mikono juu. Okay. Mpo kumbe. Jina la Bwana libarikiwe. Leteni sadaka nini? Sasa jiulize tu. Umeitoa sadaka ya shukrani toka umeokoka kwa urahisi tu. Kwani hiyo sadaka haipo? Ningekuwa nafundisha sadaka, ningekutajia sadaka ambazo zipo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si amekutendea. Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu. Bwana anahitaji sadaka ya shukrani kutoka kwako. Nisome Wakolosai sura ya 2 mstari wa 7. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 7. Naamini tumefika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 7. Biblia inasema, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa nini? Mkizidi kutoa nini? Ndio maana nikasema ni kwenye maisha yetu na wokovu tulionao, kitu ambacho tumepungua za kukifanya kwa Mungu ni kufanya nini? Kushukuru. Hapa sema mkizidi, sio kidogo, yani ufanye sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni maombi ya shukrani yafanyike sana. Kumtolea Mungu sadaka ya shukrani ifanyike sana. Si tumejengwa, Biblia inasemaje? Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye. Yaani mimi na wewe tumejengwa katika nani? Katika Yesu. Au kama hujajengwa ni wewe, lakini mimi nimejengwa katika Yesu. Hapa anasema mmefanywa imara kwa imani. Kwa kama tumefanywa imara kwa imani, anasema Mliofundishwa, na bahati nzuri na mimi nimefundisha, mkizidi sana kutoa nini? Shukrani. Kwa hiyo pia unapaswa kumshukuru Mungu kwa kuwa umejifunza hili somo. Sijasikia watu wakisema amina. Amen. Yaani mpaka sasa mshukuru mliyekuwepo, mshukuru Mungu kwamba nimejifunza somo la nini? La shukrani. Kwa sababu milango itafunguka kwako na shuhuda zitatengenezwa. Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Kwa hizo ndio namna tatu za kumtolea Mungu nini? Ya kwanza, imba. Hapa nilikuwa nasikia sana, napenda kuimba fadhili zako zinazodumu. Sijui mnaimbaje, mimi sio mwimbaji mzuri. Milele yote Elishadai. Napenda kuimba, napenda kuimba zinazo milele yote. Imba Elishadai. Wewe na sasa kama huwezi kuimba kama mimi unafanyaje? Hayo maneno. Wewe ni mwema, ufanye nini? Wewe ni mzuri kwangu, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mtenda miujiza, ni Mwokozi, ni mponyaji, mtetezi mwenye nguvu, Baba wa milele. Unayatamka maneno hayo kumsifia nani? Mungu. Ukirudisha shukrani kwake. Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Sijawasikia, sema amina. Amen. Hiyo ni ya pili. Umeshindwa kuimba, sema nini? Zungumza. Lakini ya tatu, fanya nini? Sema mwingine anasemaje? Toa, tumesoma andiko, watatoa sadaka na kusimulia matendo yake kwa kufanya nini? Kwa kuimba. Hujasikia mtu anakuja hapa anasema namshukuru Mungu, lakini kabla sijamshukuru Mungu acha niimbe. Si ndio? Huwa hayafanyiki huko. Yanafanyika fanyika. Sasa tunataka tuyaongeze, yani tuongeze wigo wa namna ya kumshukuru nani? Niwasikie. Wigo wa kumshukuru nani? Jina la Bwana libarikiwe. Mzidi kutoa nini? Shukrani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Toa shukrani, toa sadaka, tutenge muda wa kumtolea Mungu nini? Shukrani. Sasa hilo sio la kwangu, ni lenu nyie wenyewe, kwamba sisi jamani tutafanya muda fulani tutamtolea Mungu nini? Shukrani. Sema amina. Sema amina tena. Amen. Lakini tusiache kumtolea Mungu shukrani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Okay, niendelee. Nihame. Inawezekana nisimalize, lakini najua utapata kitu. Wakati gani mzuri wa kushukuru? Wakati gani mzuri wa kufanya nini? Wa kushukuru. Lazima tujue ni wakati gani mzuri tunapaswa kumshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati gani mzuri wa kumshukuru nani? Mungu. Nirudi kwenye ni kipindi maalum. Yaani kipindi maalum ni wakati mzuri wa kumshukuru nani? Mungu. Turudi kwenye andiko letu la Walawi 19 mstari wa 24. Kipindi maalum. Tunatenga kipindi kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunakubaliana wote kama nini? Kanisa, na tunakumbushana. Mwezi gani wa tisa, mwezi gani wa tisa, mwezi gani kwa mpaka inaumbika kwenye akili na kwenye moyo kwamba ni mwezi wa ngapi? Wa tisa. Ikishafanyika mwaka wa kwanza na wa pili, baada ya hapo hakuna mtu atakayekuwa anafanya nini? Anakumbushwa. Kipindi Maalum. Hao waliambiwa hivi, lakini mwaka wa 4 matunda yote yatakuwa ni matakatifu kwa ajili ya kumpa Bwana shukrani. Ilikuwa ni kipindi maalum. Mwaka wa ngapi? Sijasikia. Mwaka wa ngapi? Ikiwa ni kipindi nini? Maalum. Sisi kanisa la Betheli tunaweza tukajiwekea kipindi chetu maalum kwa ajili ya kumpa Mungu nini? Shukrani. Sauti nini? Shukrani. Kwa ajili ya kumpa Mungu nini? Shukrani. Si anatutendea. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo mengi anafanya katikati yetu, lakini je, tumemrudishia shukrani kwa kiwango kama ambavyo anatutendea? Kama wenzetu Mungu aliwaambia, na sisi leo tunaambiwa mwaka 2020 ngapi? Na 26. Tuanze, tutenge kipindi maalum cha kumpa Mungu nini? Shukrani. Sema amina. Amen. Sema amina. Mimi nazungumza na mtu anayepona. Na Mungu anazungumza na nani? Na mtu ambaye akipona haya atafanya. Ya pili ni wakati gani mzuri? Wakati wote. Mwambie mwenzako wakati wote.
Wakati wote.
Kama kanisa limeweka kipindi maalum, lakini bado hainizuii mimi kumshukuru Mungu wakati wote. Badala ya kusubiri mpaka ije ifike, mimi humu katikati nafanya nini? Namshukuru Mungu. Sema amina. Zaburi 44 mstari wa 8. Zaburi 44 mstari wa 8. Anasema tumejisifia Mungu mchana kutwa na jina lako tutalishukuru milele. Hebu tuseme wote. Tumejisifia Mungu mchana kutwa
Tumejisifia Mungu mchana kutwa
na jina lako tutalishukuru milele.
Na jina lako tutalishukuru milele.
Kwa kumshukuru Mungu hakuna limiti, na kumsifu Mungu hakuna nini? Yaani anataka asikie mchana kutwa unajisifia Mungu wako. Mungu wangu ana nguvu, Mungu wangu ana uweza, Mungu wangu ni mwaminifu, Mungu wangu ni mtoshelevu. Mchana kutwa hata moyo wako wewe unaimba, unajisifia Mungu mchana kutwa na kumshukuru milele wakati wote. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ikiumbika hii kwenye maisha yetu ni kwa faida yetu. Ikiumbika hii kwenye maisha yako ni kwa faida yako. Wakati wote unamsifia nani? Na wakati wote unamshukuru nani? Mungu. Kwa wakati wote. Kipindi kingine ni usiku. Sema usiku. Sema usiku. Jina la Bwana libarikiwe. Zaburi 119. Twende mpaka Zaburi 119. Usiku. Mwambie mwenzako usiku. Mstari wa 62. Anasema hivi: katikati ya usiku nitaamka nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki. Katikati ya usiku nitaamka nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako za nini? Za haki. Kuna mtu akafundisha akasema, unajua ukiamka usiku unajua ndio mashetani sana yanatembea. Wewe amka kufanya nini? Kukemea. Sio muda wa kukemea. Ni muda wa kufanya nini? Sijasikia. Ni muda wa nini? Yaani ukiamka usiku fanya nini? Mbona hamsemi kwa sauti? Fanya nini? Yeah, mshukuru Mungu katikati ya nini? Ya usiku. Unaweza kushangaa usingizi umekatika pap. Ikifika hapo wewe anza kufanya nini? Kumshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nilipogundua hii, yaani mimi nikiamka usiku, mimi sisumbukagi na shetani. Niko na Mungu wangu katikati ya usiku, Nitaamka nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako za nini? Za haki. Kwa yale matendo ya Mungu mema anayotenda, nikiamka usiku nafanya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Punga mkono namna hii. Hasa wanaoamkaga usiku, lakini wale wanaamka nini? Maana usiku ni shida kuamka, si ndio? Lakini si kwamba hatuamki. Na mara nyingine unaweza ukaamka kwa kitu kimekutisha. Ukafanya nini? Wewe kwa sababu kimekutisha, ukiamka unaanza. Narudia tena, wewe ni mchanga. Ukiamshwa usiku, sema nakushukuru Mungu, wewe ni mwema. Anza kumshukuru nani? Anza kumshukuru nani? Wewe mshukuru tu Mungu, mshukuru, mshukuru, alafu baadaye endelea na maisha yako. Kama ni kulala, lala tena. Sema amina. Sema amina. Kwa sababu ukitaka kuona kemea kila siku utajikondesha bure. Lakini ukiendelea kumshukuru Mungu kila siku, ni uponyaji wako wa akili yako na imani yako kwa nguvu za Mungu wako. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Utaamka usiku jamani? Mnaamka saa ngapi? Katikati ya nini? Ya usiku. Amka, mshukuru nani? Mungu. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Hata usiku wa manane huu wewe ni nani? Ni mwema. Ninakushukuru kwa sababu ulinipa usingizi mzuri toka saa 4 mpaka saa 8 hii. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kama mnielewe, mnanielewa? Mnanielewa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa wakati wa kwanza ni wakati gani? Kama mnanielewa. Wakati gani? Wakati maalum. Yaani mwalimu anapenda kufuatilia. Alafu ya pili wakati wote. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu baada ya wakati wote tunakuja usiku. Kwa mchana umetoka kwenye wakati wote, si ndio? Alafu ya mwisho sasa asubuhi. Mwambie mwenzako asubuhi. Mwambie mwenzako asubuhi. Umshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Zaburi ya 56 mstari wa 16. Zaburi ya 56. Basi ngoja nilisome, nitalitafuta. Naona niliandika tofauti kidogo. Inawezekana ikawa ni mstari wa 6 nikaandika 10 na ngapi? 16. Haya, utalitafuta ile andiko kwa sababu liko kwenye Biblia yako. Biblia inasema, nami nitaziimba nguvu zako asubuhi, nitaziimba fadhili zako kwa furaha, kwa kuwa ndiwe uliye ngome yangu na kimbilio na makimbilio siku ya shida yangu. Ataziimba saa ngapi? Ni 59. Mungu akubariki. Zaburi ya 59, sio 56, 59 mstari wa 16. Anasema turudie sasa kwa sababu tumeupata vizuri. Anasema hivi, tusome wote, twende.
Nami nitaziimba nguvu zako asubuhi.
Nguvu za nani? Zinaimbwa saa ngapi? Zinaimbwa saa ngapi?
Asubuhi.
Alafu
Nitaziimba fadhili zako kwa furaha.
Alafu
kwa kuwa ndiwe uliyekuwa ngome yangu.
Kwa kuwa ndiye uliyekuwa nani?
Ngome yangu.
Kwa usiku anayekuwa ngome kwetu ni nani?
Mungu.
Tukiamka tuziimbe nguvu zake, kwa sababu ametulinda usiku. Alafu
na makimbilio siku ya shida.
Alafu Mungu ni kimbilio, makimbilio wakati wa nini? Wa shida. Imba sifa zake asubuhi. Sema amina.
Amen.
Unajua hata kuimba siku hizi kumeondoka midomoni mwa watu. Yaani kuimba habari za Mungu kumeondoka midomoni mwa nani? Mbona amsema amesema mtoto. Mungu akubariki. Yaani watu sasa hizi hawaimbi. Hawazisemi sifa za nani?
Imba sifa, nitaziimba nguvu zako asubuhi, nitaziimba na fadhili zako. Kwa nini? Kwa furaha, kwa kuwa ndiwe uliye ngome yangu na makimbilio siku ya nini? Ya shida. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati gani mzuri wa kumshukuru Mungu? Umeona? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wakati wote tunapaswa kumshukuru nani? Mungu. Moyo wako ujae shukrani. Sema amina. Amen. Sema kabisa, moyo wangu ujae shukrani wakati wote. Wakati wote. Moyo wako ujae nini? Shukrani kwa Mungu wako, maana ndiye ngome yako. Sema amina. Amen. Yeye ndiye ngome yako, anakulinda, anakupigania, anakutetea. Hatuoni tu kwa macho, lakini Mungu ni ngome. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni nani? Ni ngome. Sasa niwasimulie mimi, niseme hivi. Baada ya kupewa kwamba nakuja Arusha, halafu ikatokea ile 29 na 30 mpaka 31, nikapewa kazi ya kufanya kazini. Baadaye nikaja kujua baadaye, yani baadaye ndio nilijua, nikapewa kazi ya kufanya kazini. Ile kazi kumbe watu wengi walikuwa wanaogopa kuifanya, yaani wameikimbia, hawataki. Kwa nini? Kwa sababu wanahisi wale watu ambao tunataka tufanye kazi ya kwao ni washirikina. Kwa watu wafanye nini? Wanaogopa. Mimi nikatolewa sehemu nyingine kwenda kule, kwa hiyo mimi sijui habari ya huko. Siku niliyoripoti na nikaambiwa, ndio siku niliyopata ajali. Tena ajali ya pikipiki mbaya kabisa. Nimetoka kazini narudi, ilikuwa kama ile tarehe, kabla tarehe 29. Natoka kazini narudi nyumbani, nimetokea kanisani Jumatano. Siku hiyo Kenya nakumbuka rais ndio alikuwa anafanya kampeni sehemu fulani inaitwa Kinyerezi. Kwa magari yote yalikuwa yameenda wapi? Kinyerezi. Kwa huku hakuna magari. Kwa nikaamua nipande nini? Boda boda. Tukakubaliana nikapanda. Yule mwendesha boda boda ameendesha boda boda, nikamwambia sikiliza, punguza mwendo. Sasa kwa kijana tu akaniangalia, alafu ni kama amepunguza. Alipokutana na lami ya mwendo kasi akachochea nini? Boda boda. Yaani toka nimwambia punguza mwendo mpaka tulipopata ajali haikupita dakika 5. Akatokea bodaboda mwingine mwenzake, sasa huyu wa pili anakatisha kutoka kwenye zebra na bodaboda yake. Amekaa akategea ile anaingia huyu kwa spidi, tukakutana katikati. Mimi niliinuka kwenda juu. Nilichokumbuka tu nilisema Yesu, ndio nakumbuka. Nilisema nini? Yesu. Yani hata maneno mengi hayakuwepo. Alafu nikaja kudondokea wapi? Mgongo. Na nilikuwa nipige kichwa. Sasa nilikuwa ni ile begi langu liko pale, nilikuwa nimelivaa mgongoni. Humo ndani nimeweka wifi iko humo ndani. Kwa nikadondokea ile wifi mgongo, kichwa kifanya nikapona. Wale wenzangu aliyegongwa na huyu aliyenibeba wote walibebwa pale kupelekwa pembeni. Mimi nikawa natafuta kiatu kwa sababu kilichomoka sikioni. Nikajipima hivi, sasa na usafiri hamna, nikampigia mtu, bado uko wapi? Akasema niko kwenye gari ya mchungaji. Vipi? Nikamwambia niko sehemu fulani nimepata ajali. Ajali tena saa ngapi? Yaani yeye anashangaa tumeachana hata dakika hata 10 hazijafanya nini? Nikamwambia nishapata. Tuje tukufuate. Nikamwambia kwani nyinyi mko wapi? Tuko sehemu fulani. Nikamwambia mimi nakuja. Kwa nikatembea nikaenda mpaka pale. Nikapanda nini? Gari ya mchungaji.
Baadaye nikaendelea na safari mpaka nyumbani, nikalala, nikaenda hospitali kesho. Daktari anambia, naambia vipi? Nikamwambia nimepata ajali jana. Sasa kwani kuja usiku? Nikamwambia yani hata namna ya kuja ilikuwa haiwezekani. Kwenda kunipima x-ray sijui nini, wakaniambia haujavunjika mahali popote. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuzungumza namna Mungu alivyo ngome. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana historia ingeishia tu kwamba kuna mwalimu tulimuomba aje kanisani kwetu, ila taarifa iliyopo hayuko duniani. Lakini Mungu huwa ni mlinzi, ni ngome, ni kimbilio wakati wa nini? Wa shida. Yako mambo yanayotengenezwa kwenye ulimwengu wa giza ili ya kuangamize. Mungu anafanya nini? Anazuia. Kwa nini usimshukuru? Mwambie mwenzako, kwa nini usimshukuru? Unajua hata juzi inawezekana walipanga wakoroge, ila walifanya nini? Walishindwa. Sio kwa sababu uliomba, ni kwa sababu Mungu alifanya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Mimi wale watu wale waendesha bodaboda hata sijui, kwa sababu nilishindwa kuwasaidia. Kwanza mimi mwenyewe na mimi nina matatizo, nikawaacha pale. Walipelekwa hospitali sijui walipona sifanye nini, lakini hakuna aliyekuwa na uwezo wa kufanya nini, wa kuinuka. Mimi peke yangu ndo niliinuka. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nampenda Mungu, sema amina. Amen. Faida za kushukuru. Faida za kushukuru. Ya kwanza ni kuzidishwa. Unaposhukuru Mungu unaruhusu kuzidishwa. Mambo yanazidi kwako mwenyewe. Yeremia 30 mstari wa 19. Yeremia 30 mstari wa 19. Biblia inasema hivi, kwako tena kwako itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Moja, tunazidishwa. Sema tunazidishwa. Kwenye kuzidishwa tutamtukuza Mungu, si ndio? Lakini mwishoni hatui wanyonge. Mwishoni hautakuwa nini? Mnyonge. Leo tuna kanisa watu ni nini? Ni wanyonge. Anasema huko tena huko watu watakuwa na shukrani. Wakiwa na shukrani hili kanisa tutazidishwa. Sema amina. Amen. Tukiamua kufanya shukrani hili kanisa litazidi. Litazidishwa. Atakayewaleta ni Mungu yeye mwenyewe. Nyie jifunzeni kutoa shukrani muone kama hamtaanza kusikia kwamba tunapanua kanisa. Halo? Amen. Halo? Amen. Alafu hamtakuwa wanyonge. Unajua unyonge ukoje? Yaani ukijilinganisha na kanisa la mtu mwingine Arusha, wewe unajiona kwamba si ndio ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukijipima na kanisa la mtu mwingine, mnajiona nyewe mko. Jifunzeni kushukuru.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jifunzeni kwa nini? Ili mzidishwe. Na kuzidi ni lazima. Sema amina. Amen. Kwa wanaoshukuru kuzidi ni nini? Ni lazima. Sema amina. Amen. Sema amina.
Amen.
Mbili, Mungu atajidhihirisha kwetu. Mungu atajidhihirisha katika maisha ya kwetu. Zaburi 50:23. Zaburi 50 alafu 23. Biblia inasema hivi, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye nitakayemtukuza. Haya maneno anasema nani? Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuseme wote, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye nitakayemtukuza. Sema, nikitoa dhabihu za kushukuru Mungu atanitukuza.
Nikitoa dhabihu za kushukuru Mungu atanitukuza.
Naye atengenezaye mwenendo wake Wokovu wangu. Mungu atakutukuza, ataonekana katika maisha yako. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Nimeona nizungumze huku taratibu ili unielewe vizuri. Ukitoa dhabihu za kushukuru, Mungu atafanya nini? Atakutukuza, atakuonyesha wokovu wake, atakuonyesha matendo yake makuu. Utainuliwa tu. Sema amina. Ukitukuzwa na Mungu lazima ufanye nini? Uinuliwe. Sema amina. Sema amina. Tatu, kutoa sadaka ya shukrani inaruhusu neema inayozidi. Inaruhusu neema inayozidi. Wakorintho wa pili 4:15. Wakorintho wa pili 4:15. Biblia inasema kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongezwa sana kwa hao walio wengi, shukrani zizidishwe na Mungu afanye nini? Atukuzwe. Ukishukuru neema inafanya nini? Bwana mseme, neema inafanya nini? Inazidi. Alafu kule Mungu anatutukuza, hapa Mungu anafanya nini? Anatukuzwa. Jina la Bwana libarikiwe wapenzi. Ndio tunamaliza hivi, sema amina. Ya ngapi hiyo? Ili nijue tunaenda pamoja. Ya tatu. Ya nne, huvuta kibali cha kukubaliwa. Huvuta kibali cha kufanya nini? Cha kukubaliwa. Mambo ya Walawi 22:29. Mambo ya Walawi 22:29. Biblia inasema hivi, tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya kushukuru, mtamchinja ili mpate kukubaliwa. Ukitoa sadaka ya kushukuru, utatoa ili upate kufanya nini? Wangapi hawapendi kukubaliwa? Wanyoshe mkono juu. Okay. Wanaotaka kukubaliwa, toa sadaka nini? Sijasikia. Toa sadaka nini? Tena mtatoa ili mpate kukubaliwa. Wenzetu waliambiwa mtachinja ili mpate kukubaliwa, kwa sababu wao utoaji wao wa sadaka mwingi ulikuwa ni kwa njia ya kufanya nini? Ya kuchinja. Sisi hatuna mtindo wa kufanya nini? Wa kuchinja. Anasema tena utakapotoa sadaka hii dhabihu ya kushukuru, mtamchinja ili mpate kukubaliwa. Sema amina. Tano, kumleta Mungu karibu ili kutusaidia. Kumleta Mungu karibu ili kutusaidia. Na hii tutajifunza kwenye vita ya mfalme Yehoshafati alipokuwa anapigana na mataifa yale ya wana wa Amoni, sijui na watu gani. Sikiliza walichokuwa nakisema hapa. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:21, 22. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:21, 22. Biblia inasema hivi: naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri na utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Waliimba wakashukuru, Mungu akaruhusu mapigo kwa adui. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani tunatakiwa tumjue. Biblia inasemaje? Yaani inasema hivi, mjue sana Mungu wako ili uwe na nini? Ndivyo mema yatakavyo kujia. Mjue sana Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ukimjua vizuri Mungu, yaani utaishi kwa amani, hutaogopa vitisho. Hawa watu kwenye vita hawakuogopa vita, wenyewe wanafanya nini? Wanaimba. Kwa nini? Walikuwa wanamjua Mungu kwamba anaweza kuwapigania. Wenyewe wakati wa vita wanatoa sadaka za shukrani na wengine wanaimba.
Walipoimba, Biblia inasema Mungu akaleta waviziao juu ya hayo majeshi ya falme ngapi? Tatu. Nao wakapigwa. Sema amina. Sema amina. Ukimshukuru Mungu na kumsifu Mungu, adui zako wanafanya nini? Mbona sisikii kusema kwa sauti? Adui zako wanafanya nini? Watapigwa bila wewe kuhangaika. Wanapigwa tu. Nao wanashangaa tumepigwaje? Mbona tumeshindwa, tumeshindwa vipi? Kumbe wamemvamia mtu mwenye moyo wa nini? Wa shukrani. Jina la Bwana libarikiwe. Ambaye wakati wote anamsifu Mungu na kumshukuru Mungu. Hawa wakaimba, akasema akawapanga watu wanaoimba na watu wanaotoa shukrani, wakaimba vizuri. Walipoimba, majeshi ya adui yakapigwa. Majeshi ya adui yatapigwa si kwa nguvu zako, bali Mungu ataruhusu mapigo ili adui wanaokuwinda wapigwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Na wewe utapita ukiwa salama. Ya sita, kurejesha matumaini. Kurejesha matumaini. Shukrani zinarejesha nini? Matumaini. Wakati watu wamekata tamaa, wakati wa kumshukuru Mungu, watu wanarejeshewa nini? Matumaini. Matendo 27:35-36. Matendo 27:35-36. Biblia inasema alipokwisha kusema hayo, akatoa mkate, akamshukuru Mungu mbele yao wote, akaumega, akasema, akaanza kula, akaumega, akaanza kula. Ndipo wakachangamka wote, wakala chakula wenyewe. Wamekaa baharini siku 14 awali, kwa sababu hali ni mbaya. Alipotokea mtu aliyemjua Mungu akamshukuru. Jina la Bwana libarikiwe. Katikati ya kitisho cha kufia baharini, kuna mtu alitokea akasema, akamshukuru Mungu. Alafu kuadhirisha kwamba Mungu wake anamfahamu vizuri, akachukua na mkate akaanza kufanya nini? Kula. Watu walipoona wakatiwa tumaini jipya, na wao wakala wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakala wenyewe, lakini baada ya kufanya nini? Ya kumshukuru Mungu. Ukisoma kisa cha Lazaro alipokufa, Yesu alipofika kaburini alifanyaje? Kama huwa mnasoma Biblia, alifanyaje? Semeni tu kwa sauti, alifanya nini? Alimshukuru. Mtu kafa na siku ya ngapi? Ya 4. Yeye alipofika akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa unanisikia. Alipomaliza hivyo akasema, Lazaro, toka nje. Alitoka kutoka? Yaani mwenyewe Yesu alikuwa na moyo wa nini? Wa shukrani. Na kushukuru kwa sababu unafanya nini? Unanisikia. Na kushukuru kwa sababu unaniponya. Na kushukuru kwa sababu unanilinda. Na kushukuru kwa sababu unanipigania. Na kushukuru kwa sababu unanitendea. Na kushukuru kwa sababu watoto wangu ni wazima. Ninakushukuru. Yaani shukrani, utasema shukrani mpaka unaweza ukachoka, ukapata na usingizi, na usimalize kumshukuru nani? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kufanya nini? Vya kumshukuru Mungu kwa yale aliyotutendea. Sema amina. Katikati ya kitisho cha kifo, mtu anasema ninakushukuru Mungu. Anamshukuru Mungu. Si kwamba mtumbwi uko salama, hauko salama. Yeye anafanya nini? Anamshukuru Mungu. Si kwamba hali yako inawezekana haiko salama, lakini endelea kufanya nini? Niwasikie mkisema nyinyi wenyewe. Endelea kufanya nini? Hata katikati ya jaribu lako endelea kufanya nini? Kumshukuru Mungu. Ninakushukuru Mungu. Kupona utapona, kuvuka utavuka, kushinda utashinda, maana yeye ndiye atapeleka waviziao ili kupigana na adui zako. Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Mshukuruni Bwana. Jaa moyo wa shukrani. Achana na ukiona umeanza kuwa na malalamiko, manake ndani yako hauna moyo wa nini? Ndio malalamiko yanaanza. Lakini wenye moyo wa shukrani watamwambia Mungu, ninakushukuru. Napita hapa nafanya nini? Ninakushukuru. Siku moja nikawaambia watu, nilikuwa nafundisha sehemu, nikawaambia kuna wakati tubadilishe tu namna ya kuomba. Biblia inasemaje? Mungu yuko ndani na sisi ndani. Swali, nikiwa naumwa, nani anaumwa?
Mungu.
Eh?
Naumwa mimi na
Mbona hamtaki kunijibu? Nani anaumwa?
Wewe unaumwa.
Anarudia tena, Mungu yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya nani? Alafu mimi naumwa, nani anaumwa?
Wewe hapo
Eh? Kwa Mungu haumwi. Haya, Mungu anasema hivi, awagusaye ninyi anagusa nani? Anaumia?
Wewe na Mungu hivi.
Eh? Sasa unategemea Mungu anapenda kuumia? Eh? Sasa nasema Mungu nakushukuru kwa sababu tunaumwa wote. Si uko ndani yangu? Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kuna wakati tunatakiwa tubadilishe mfumo wa kwa nini? Kwa maombi ili tuwe na amani. Jina la Bwana libarikiwe. Kama yeye ndiye alisema mtu anayekugusa wewe amegusa mboni ya jicho la yeye, ndio aliyesema, hujasema wewe. Yaani mtu akinigusa mimi, akinishambulia mimi, anamshambulia nani? Na kama anamshambulia Mungu, mimi niko salama. Sema amina basi. Mimi niko nini? Yaani ndio tu nifurahi. Kwa sababu anayeshambuliwa yeye mwenyewe amehisi kuguswa. Kwa sababu mtu alikuja kunigusa mimi, alikuja kukugusa wewe. Wewe kakugusa mwili. Mungu alisema amegusa nini? Wewe jifanye mazoezi kidogo. Peleka kidole kwenye jicho lako. Linakubali? Sasa Mungu akubali. Sema amina. Sijawasikia, sema amina. Kwa hiyo uko salama sana mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Mwambie mwenzako niko salama sana
Niko salama sana mikononi mwa Mungu.
mikononi mwa Mungu. Napaswa kumshukuru. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Niko salama sana mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Unajua kuna watu wametufundisha elimu ngumu sana kwenye wokovu. Nataka tuombe. Wametufundisha elimu ngumu sana kwenye wokovu. Yesu anasema hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, ambao hawajazaliwa kwa mapenzi ya nini? Ya mwili, bali kwa nini? Kwa Roho. Akaongeza uzito akasema hivi, Ni Wakolosai 4. Kolosai 4. Akaongeza uzito, ngoja nikusomee ile andiko. Alafu baada ya hapo tuombe. Sema amina. Sijawasikia, sema amina. Ile andiko au nilitaje kwa sababu naona nitaka kunikimbia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakolosai, kile ni Wakolosai. Okay, Wakolosai 1 mstari wa 13. Wakolosai 1 mstari wa ngapi? Wa 13. Kama umefika, nataka wote tufike afu tusome. Niseme ninachotaka kukisema ambacho ni kama tulilishwa matango pori. Biblia inasemaje?
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mstari wa 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Inawezekana kesho nikaisema vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Alituhamisha kutoka wapi? Kwenye ufalme wa nini? Alafu akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa mimi baada ya kuokoka nilifanya nini? Nilihamishwa, sikuhama. Nilifanya nini? Aliyetuhamisha ni nani? Ni Mungu. Muhamishaji hapa ni Mungu. Aliyetuingiza katika ufalme wa mwana pendo la kwake ni nani? Ni Mungu. Ndiye aliyetuhamisha. Katika huyo Yesu tuna msamaha nini? Wa dhambi. Tumeingia kwenye ufalme wa Yesu. Tumetoka kwenye ufalme wa nini? Wa giza. Lakini kwenye mafundisho tumeaminishwa sana. Kuna laana za nini? Laana za ukoo. Kwamba sisi tunasafiri na laana za nini? Yaani hii itakuwa ni laana ya ukoo. Sasa wewe unajiuliza, wewe mimi nimepataga shida. Hivi Yesu alishindwa na laana za ukoo? Jina lipitalo majina lilishindwa na laana za nini?
yote
Tumeingizwa kwenye utumwa usio na sababu, tunafikiri tuna laana za nini? Wakati ulifanya nini? Ngoja nikwambie, ukitolewa hapa Singisi, si ndio Singisi hapa? Nikakupeleka Ikulu, utakuwa na akili za Singisi? Sio, yaani unaweza kuwaza migomba ya Singisi huko Ikulu. Unawaza vibaka wa huko. Na hawa bodaboda wenu kwamba watakugonga huko Ikulu. Yaani Ikulu kwa sababu hata uwazi kabisa chochote kwamba kuna kugongwa na bodaboda hakuna. Uko wapi? Sema amina. Amen. Kwa baba ananielewa. Sasa kuna mtu kwa Ikulu alafu anawaza kugongwa na bodaboda mtaani. Yaani ndio hiyo kwenye wokovu. Tumehama. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiijua vizuri hii, utatembea kifua mbele chini ya hii mbingu. Sijawasikia hata mkisema amina. Amen. Utatembea kifua mbele. Kwa nini? Umehamishwa. Na huyo aliyetuhamisha tunapaswa kumshukuru sana, maana alitutoa katika ufalme wa nini? Wa giza. Hatuko kwenye ufalme wa giza, tuko kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, ufalme wa nuru. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe ambaye bado una laana za ukoo, endelea nazo. Lakini wengine tushafanya nini? Tulishahama. Yaani ukoo wetu, ukoo wa Bukuku ulifuatilia kwenye ufalme wa nuru. Sisi kumuuliza Yesu tukifika mbele, sasa Yesu, mbona ulituachia laana za ukoo? Ulitaka tufanye nini nazo? Ametuondoa, kama ametuondoa kwenye laana ya Torati, ndio iliyokuwa mbaya kuliko laana zingine zote. Sembuse wachawi wa mtaani kwako. Mwangalie mwenzako, mwambie hivi kweli wewe unanielewa vizuri? Bwana Yesu apewe sifa. Kabisa umekazana eti kwenye, umesikia kuna sehemu anaenda kuvunja laana za ukoo na unafanya nini? Mimi tunaenda kuvunja laana, badala ya kuvunja laana utaondoka na nini? Asifiwe Bwana Yesu. Asifiwe Mkombozi. Ali ili niokolewe. Asifiwe Bwana Yesu. Imba Bwana Yesu alimwaga damu ya ili niokolewe. Tuimbe asifiwe Bwana Yesu yu hai. Imba tena asifiwe Bwana Yesu yu hai. Ali ili niokolewe. Ali ili okolewe. Mikononi mwa Mungu tuko salama. Mikononi mwa Mwokozi tuko salama. Mikononi mwa mtenda miujiza uko salama. Hakuna nguvu iwezayo kukutoa katika mikono ya Mungu aliye hai. Hakuna uchawi, hakuna chochote. Yeye ni Mungu wako akupendaye sana, anayajali maisha yako mno. Uko chini ya mwamba umejificha. Katika jina la Yesu Kristo tembea kifua mbele ukijua niko chini ya mwamba nimejificha. Umefichwa na mbawa za Mungu aliye hai. Unazingirwa na majeshi ya mbinguni yanayokulinda popote unapokwenda. Kwa neema ya Kristo Mwokozi, kwa msalaba wake Yesu, anakutetea tu. Yeye ni Mungu wako, ni mwaminifu kwako. Akili yako ibadilike, useme asante Yesu nilindaye, asante Yesu niponyaye, asante Yesu niteteaye, asante Yesu utendaye mambo makuu ya ajabu ya kushangaza kwenye maisha yangu. Ni wewe, hakuna mwingine. Ni mwaminifu, ni Mungu mwenye nguvu. Uweza ni wako Baba na neema ni ya kwako. Ninakupenda Mungu wangu kwa sababu wewe ndiye unipendaye. Ulinihamisha kutoka katika ufalme wa nguvu za giza na kuniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Katika yeye ninao msamaha wa dhambi, katika yeye ninao ushindi, katika yeye ninayo matumaini, katika yeye ninaingia mbingu zile takatifu. Katika wewe Yesu ninashinda na zaidi ya kushinda, maana unanipenda. Jina lako ni takatifu, lina nguvu, lina uweza, lina mamlaka. Nikikujua wewe nina amani, nikikujua wewe nina uzima, nikikujua wewe nimepona, nikikujua wewe nina tumaini jipya katika ulimwengu huu na ule ujao. Nitakusifu, nitakutukuza, maana wewe ni Mungu wa kusifiwa. Anasema mshukuruni Mungu, mwambieni Bwana, mwimbieni Bwana, mshukuruni Bwana, mwambieni Mungu wewe ni mkuu. Matendo yako yanatisha kama nini, yanatisha kama nini! Matendo ya Mungu yanatisha kama nini, yanatisha kama nini! Ili tufikie kiwango hicho, ili tujue matendo ya Mungu yanatisha, yanatisha. Tuna ufalme usiotikisika, tuna ufalme usiotikiswa, ufalme wenye nguvu za milele, ufalme usioyumbishwa na jambo lolote. Mungu wetu ni Mungu wa miungu, ni mfalme wa falme, ni Bwana wa mabwana, ni Alfa na Omega. Yupo hata Singisi hapa, yupo hapa Betheli, yupo anatenda makuu ya ajabu ya kushangaza. Huyo asifiwe sana, huyo ainuliwe sana, huyo atukuzwe mno. Tumpazie sauti za shangwe na vigelegele, tuseme Mungu, kama si wewe tungelikuwa wapi leo? Maana ni yeye aliyetutendea. Anasema tuje kwake kwa shukrani, tumwendee kwake kwa shukrani, tutoe sadaka za kumshukuru Mwokozi katika jina takatifu la kwake mwenyewe anayetupenda mno, anayetupenda, anayenipenda, Bwana amekulinda, Bwana amekuponya, Bwana anakupigania. Rikerikaritetetete, katika jina lake takatifu. Bwana akuponyaye yupo, akulindaye yupo, anayetembea na wewe kila mahali, asiyekuacha kwa hatua yoyote. Wachawi hawatamshinda Mungu wako. Yeye ni Mungu akulindaye sana, akupiganiaye sana. Muone Mungu katika maisha yako, muone kwa ukuu wake, muone kwa nguvu zake. Anasema asubuhi nitayaimba matendo yako makuu, asubuhi nitatangaza sifa zako, kwa kuwa wewe ni ngome yangu, ni ngome yangu, nitatangaza, nitazisema sifa zako. Vinywa vyetu vijae sifa za Mungu aliye hai. Tamani kinywa chako kijae nguvu zake, kijae sifa za Mungu aliye hai, na moyo wako ujae shukrani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mwokozi mtenda miujiza yupo, yupo leo, yupo jioni ya leo, yupo kwako, yupo ili akutendee muujiza, yupo ili akutendee muujiza katika jina la Yesu Kristo. Usiliangalie jaribu lako, hawakuangalia tatizo lililokuwa linawakabili, hawakuangalia vita vilivyokuwa mbele yao, walimwangalia Mungu, wakamshukuru Mungu wa majeshi, wakamwimbia Mungu wa majeshi. Yeye mwenyewe akashuka akawaleta waviziao. Bwana alete waviziao katika maisha yako, ili wapigwe wanaokuvizia, ili mitego ifyatuliwe katika jina la Yesu Kristo. Kama ni mitego ya magonjwa ifyatuke leo katika jina la Yesu. Mitego ya umasikini ifyatuke katika maisha yako katika jina la Yesu. Mitego ya kuonewa ifyatuke, uwe na moyo uliochangamka. Wanasema wakaleta sadaka kwa moyo uliochangamka. Rinatesike ritesikiki rapetikita yeterikara yetirikira rapetirike ritetatata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ili kiti kisikuzuie, ili kiti kisikuzuie kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu katika roho. Ninakuruhusu njoo mbele kwa dakika hizi tu, njoo mbele umwambie Bwana, utangaze sifa zake, kisikuzuie kiti katika jina la Yesu Kristo. Kimbia tu mbele mara moja, tuje tumshukuru Mungu pamoja, tuyaseme matendo yake makuu yale aliyokutendea. Si utembee ukimbie uje katika jina la Yesu. Neema yake inatembea, neema yake inatembea, uumbaji wake unafanya kazi ndani ya mioyo yetu. Yeye ni Baba akupendaye, yeye ni Baba akupendaye. Usiliangalie tatizo lako, usiliangalie tatizo, nasema tena, mwangalie Mungu atendaye mambo makubwa ya ajabu ya kushangaza. Sio mwambie tu Bwana, wewe ni mkuu sana, wewe ni mtenda miujiza. Kanisa hili, mbona mnakuja kama wanyonge? Usije kama umenyongea, maana adui zako hautawaona, kama alivyowaambia wana wa Israeli, hao adui mnaowaona, haya majeshi mnaoyaona, hamtayaona tena milele katika jina la Yesu Kristo. Ili tatizo utaliona tena katika maisha yako, ili jaribu utaliona tena katika maisha yako. Binti, kijana, baba, mama, muone Mungu, ona Mungu na nguvu zake, ona Mungu na uwezo wake. Yatamke matendo yake makuu hapa, upaze sauti yake. Roho Mtakatifu akusaidie. Ritamesi rapateri katirika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toa sauti yako tunapomalizia maombi haya, toa sauti yako, mwambie Bwana, nilikuwa sikufahamu. Ayubu anasema nilikuwa sikujui vizuri, lakini leo nimekuona kwa macho, leo nimekuona. Muone Bwana akikutetea, muone Bwana akikulinda, muone Bwana akikupigania. Mwenye nguvu, mtenda miujiza, jemedari, Baba wa milele, Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, akuumbie moyo wa shukrani, akuumbie moyo wa shukrani, akuumbie moyo wa shukrani. Kinywa chako kijae sifa zake, kijae sifa zake, utamke matendo makuu ya Mungu. Ukiamka usiku umwambie asante Mungu, asante Mwokozi, asante Mtakatifu. Ukiamka asubuhi umwambie jina lako litukuzwe, uimbe sifa zake asubuhi, utangaze matendo yake makuu, maana ni mlinzi wako. Pokea neema hii katika jina la Yesu. Pokea neema ya uzima. Ninasema na mtu mmoja ambaye anatamani Bwana amtendee, ajae sifa ndani ya moyo wake, ajae shukrani ndani ya moyo wake, ili asiangalie majaribu, amwangalie Mungu, auangalie msalaba, auangalie msalaba, ayaone matendo makuu ya Mungu katika maisha yake. Bwana akutendee hivi na kuzidi katika jina la Yesu Kristo. Adui zako hawana nafasi katika nyumba yako, kwa watoto wako, kwa familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye ujana wako, kwenye masomo yako. Adui hatashinda katika jina la Yesu. Tunaye Mungu wa milele na milele, tunaye Mungu mwenye nguvu zote, tunaye Mungu mtenda miujiza, tunaye Baba, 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 tunaye Baba, ni Baba, ni Baba, ni Baba, wewe ni Baba. Asante kwa kufufua mioyo hii. Rimatekese ratekekese ritatata. Asante kwa kufufua mioyo hii, asante kwa kufufua mioyo hii, asante kwa kufufua mioyo hii. Kwa siku hizi umesema na mioyo yetu katika jina la Yesu. Umesema na mioyo yetu, umesema na mama huyu, umesema na baba huyu, umesema na kijana huyu, umesema na binti huyu. Moyo wake umeponyeka, akili yake imeponyeka, atakutazama Mungu kwa picha nyingine katika jina la Yesu Kristo. Yeye ulituhamisha Mwokozi, asante kwa kuwa ulituhamisha Mungu wetu na kutuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lako. Katika yeye tunayo msamaha wa dhambi zetu, tunao uponyaji wetu, tunayo nguvu zetu. Wewe ni ngao yetu kubwa sana, Baba yetu. Kwani tuna nguvu gani za kujipigania sisi? Mtu mmoja anasema kama si Bwana, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana, Betheli na mseme sasa. Kama si Mungu aliyetupigania, aliyetutetea, Israeli na aseme sasa. Kama si Mungu aliyekuvusha, na useme sasa. Ni yeye alikuvusha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ungejiachia tu kwa moyo wa shukrani, ungeshangaa bubujiko ndani yako linabubujika, linabubujika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nimezisema habari hizi ya Mungu za moyo wa shukrani kwa watu hawa, uliwakusudia katika jina lako takatifu, uliwakusudia wasikie habari hii ya Bwana, na uwakumbuke watakapoamua kukushukuru kwa makumi, na watakapotenga muda Mungu, ule muda uone katika jina la Yesu Kristo uponywe, katika jina la Yesu uponywe, katika jina la Yesu uponywe, katika jina la Yesu uponywe. Usiondoke na ugonjwa wako hapa, kwa mamlaka ya jina la Yesu atupendaye, katika jina la Yesu Kristo uponywe, uponywe, uponywe moyo, uponywe nafsi, uponywe akili, uponywe mawazo katika jina la Yesu Kristo, uponywe mwili wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, na roho yako iponywe, umuone Mungu kwa picha nyingine.
Asante Bwana, asante Bwana, wewe ndiye nguvu zangu, Bwana furaha yangu, Bwana wewe ni mkuu, unastahili Bwana, unastahili kuliko maisha yangu,
Kumbuke Mwokozi akutendee mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Akukumbuke Mwokozi, akutendee mema.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, mwema Bwana, mwema Bwana, mwema Bwana, ngome yetu
Wa kuabudiwa ni wewe,
Kristo, ngome yetu Kristo,
ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe,
umekuwa ngome yetu, umekuwa msaada,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe. Haleluya, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, mwenye nguvu.
Ni wewe Bwana. Baba, katika jina kuu jema la Bwana Yesu Kristo, pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani za watoto wako kutoka ndani ya mioyo ya watoto wako, Mfalme wa wafalme na Bwana mabwana. Tunakushukuru kwa ajili ya jioni hii. Tumeuona mkono wako ulio hodari ukiwa pamoja nasi katika ibada hii. Tunakushukuru kwa ajili ya mwalimu ambaye umemweka mbele zetu. Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja uliomjalia kuhudhuria katika darasa hili. Baba, ukaendelee kutufundisha tuwe watu wa shukurani usiku na mchana, tujae shukurani za mioyo yetu, e Bwana, kwa ajili ya yale yote unayotutendea, kwa ajili ya kutuchagua katika ulimwengu, e Mfalme, tufanyike kuwa wanao. Asante Mfalme, asante Mfalme, watoto wako tunakutamani wewe, kwamba utushike mkono tunapoachana mahali hapa, weza wako kaambatane na kila mmoja wetu. E Mfalme, ulinzi wako uwe juu ya watoto wako, Mfalme wa wafalme na Bwana mabwana. Hata watoto wako wanapokwenda kutolea wewe sadaka zao, naomba zipate kibali machoni pako, ukawabariki wanao na kuwainua na kuwafanikisha kwa utukufu na heshima, kwa hilo jina kuu lipitalo kila jina, jina la Bwana Yesu Kristo Baba yetu, tumeomba na kushukuru sana. Amen. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi basi.